Mtazamaji wa Ayoma TV, tupo nje ya dimba la Kaitaba. Licha ya kuwa mvua bado inaendelea kunyesha nje ya uwanja huu, lakini mashabiki wanaendelea kujitokeza. Ni wachache, mmoja mmoja naona anajitokeza kwa ajili ya kukata tiketi kuja kuishuhudia timu yake itakaposhuka dimbani majira ya saa 1 jioni ikikaribishwa na mwenyeji wake Kagera Sugar. Nipo na shabiki wa Simba, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, lakini kipi hasa kimemfanya anyanyuke kitandani hivi sasa, aache shughuli zake zote, asogee hapa uwanjani aliyakuwa mvua inaendelea kunyesha. Kiongozi, habari yako?
Salama salama, heri bwana.
Salama, uko vizuri?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sio na nyie.
Sisi tuko vizuri kabisa. Ni majira ya mchana haya, naweza nikasema hivi sasa ni saa 6, lakini umeona uachane na shughuli zote usogee hapo uwanjani.
Naam.
Kipi hasa ambacho kimekusukuma kufika majira haya?
Ya, ni sahihi. Kwanza kabisa alikuja kuchukua kinoleo changu kama unavyokiona vile kichinjio changu ya kwa ajili ya kuhakikisha na mchinja mtu.
Kichinjio.
Hapa nilipo bwana, mimi kama tunavyozungumza nadhani huu usemi ndio na nyinyi mlionao, iwe jua iwe mvua, mimi Simba ikisha kuwa ipo basi tupo tu. Kitachozuia Simba kufika ndio kitachozuia na sisi kufika. Kama unavyoniona niko hapa, nimekuja kuhakikisha kwamba tunakuja kuangalia jinsi gani tunaweza kumpiga mtu mwingine goli zake 5 3, basi tuweze kuzithibitisha. Hizo ndizo harakati ambazo tutakuja kuziangalia hapa.
Kwa hali hii ya hali ya hewa inayoendelea hivi sasa, unaliona boli likitembea katika uwanja huu?
Kwa hii hali kama itaendelea hivi, boli litachezwa. Ingekuwa ni ile kusema kwamba itatuzuia kuingia, lakini mpaka sasa hivi midhali tumeweza kuvumilia tukasimama hapa, basi boli litachezwa. Midhali sisi tumeweza kutoka. Mimi nimetoka Mwanza. Mimi nimetoka Mwanza, nimehakikisha kuja kuhakikisha timu hapa ushindi unapatikana. Kwa hiyo naamini kama nimefika hapa na timu iko hapa, boli linachezwa kama kawaida.
Pep Guardiola mnene ana sera yake ya kuamini kwamba first 11 anayoingiza ndio itakayompa matokeo. Leo unamwona nani na nani anakwenda kuscore magoli ya faster faster?
Kwa haraka haraka sisi kwa leo tunahakikisha Fili anaondoka na goli 2. Yaani leo hii tunahakikisha Fili anaondoka na goli 2 kwa sababu tumeona amerudi nyuma kidogo. Mechi iliyopita watu waliamini kabisa Simba matokeo ni Fili, lakini si watu tunawaambia matokeo sio Fili. Simba huwa matokeo yanapatikana vyovyote, ila watu tuna uwezo wa kuamua kwamba nani tumuinue katika magoli. Sasa walikaba sana Fili, sisi tukaonyesha kwamba magoli yakitakiwa 5 yanapatikana tu, hata kwa Manula atafunga. Sasa yalipatikana. Tunaamini Kagera kupitia hilo watakuwa wameshajifundisha kwamba Simba inatakiwa kukaba mtu yoyote, na akikaba mtu yoyote basi namna ya kufanya Fili afunge goli 2 itakuwepo.
Bana, vita imekuwa kubwa. Fiston Kalala Mayele alipiga simu, lakini simu hiyo haijapokelewa mpaka hivi sasa. Je, unaona mafanikio ya simu hiyo kupokelewa?
Shida kwamba Mayele anatumia simu ndogo, na mara nyingi kwa mawasiliano kuna aina ya simu tunazotumia sisi siku hizi. Ukipiga kwa simu ndogo unaweza kutoka na network haipatikani. Inakuwa haishiki. Lakini simu zinapatikana, na leo hii huyu bwana kama atapigiwa kwa kutumia simu kubwa atapokea. Wajitahidi tu kuangalia simu. Sio ukienda simu unaenda kununua simu unatoa shilingi 50,000, unarudishiwa chenchi, unapewa sijui cover la kubadilisha baadaye, beti la akiba. Hiyo simu itakuwa ni ngumu kupatikana network. Mleo kama kawaida Fili.
Ilikuwa ni tofauti ya pointi 7, mkazipunguza katika dimba la CCM Kirumba zikasalia pointi 4, lakini limerudi pale pale gap la pointi 7. Mnaziona mbio za ubingwa duru hili la pili?
Mbio za ubingwa zipo kama kawaida. Kama watu waliweza kufungwa na mtu ambaye anashuka daraja, basi tegemea hapa kuna watu wanakuja kumshusha. Yaani hilo ni jambo la kawaida. Tuna pointi 3 kwanza tunazo sisi wenyewe. Wakati tuna pointi 3 tunazo wenyewe, sisi tunaamini kabisa kwa Azam pale pointi zipo. Na bado kuna wengine hapa chini wapo tu. Yaani hilo wala halina shaka kabisa, kwa sababu unajua tena wachezaji wazee pale wengi, kikosi ni kimoja, piga huwa kila siku lazima wacheze hao hao. Mashindano ni mengi. Watu tayari ile gari tayari zimeshaanza kupata pancha. Hilo sisi tuna hizo sababu sisi tunazijua. Kwa hiyo ndio maana tunajua ile gari tunaenda kulikamata kwenye mpando upi. Yaani kuna kamlima fulani tu tumetegesha, tunaenda kuwakuta pale.
Wao unasema ndo wana wachezaji wazee au wachezaji wazee wako upande upi?
Wao wana wachezaji wazee. Sisi ukisikia wanatuambia sisi huku wala mteja mmoja tu. Umeona bwana? Yaani ni beki yetu moja tu ndio wanapenda kuitaja. Lakini sisi tunajua kule kuna wachezaji wazee wengi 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 tu.
Sio kwamba pengine wao wana kikosi kikubwa ndio maana kwenye hili dirisha dogo la usajili wachezaji wengi wamekuwa wakihusianishwa sana na klabu ya Simba.
Ingekuwa ni kikosi kikubwa wasingekuwa kila siku timu inakuwa ni ile ile. Isingekuwa hivyo. Ingekuwa kila siku tunaona kwamba wamebadilisha, lakini timu ni moja. Na ndio hao hao wanaenda wanachoka. Ndio maana hii hali unaanza kuiona. Wameshaanza kufungwa na mtu anaoshuka daraja. Ndio tunakwenda taratibu. Pointi zingine tunazo sisi, pointi zipo kwa Azam.
Ili kujihakikishia zaidi kupata matokeo, unaona ni eneo lipi na lipi likifanyiwa marekebisho Simba itaendelea kupata matokeo ya mfululizo?
Sisi tunachokihitaji kikubwa kwetu sisi, kwanza ni kupata tu striker halisi basi, kwa sababu Fili pale tuko tunamtumia katika kwa kutumia tu uzoefu wa mwalimu, lakini ana eneo lake. Kwa hiyo tukipata tu striker halisi, hiyo biashara imeshajifunga. Maeneo mengine ni kwenda tunaboresha tu, lakini kikosi kiko sawa.
Kwa hiyo eneo kubwa ni eneo la mshambuliaji.
Mshambuliaji tu ndio eneo kubwa. Maeneo mengine ni kwenda kuboresha boresha, kwamba ili ikitokea hivi tusiwe tunafikiri sana, basi tuweke akiba hii, ili ikitokea hivi tusina basi, yani kama kuongeza upana tu.
Pepu abaki pale pale au anatakiwa aletewe mkubwa wake zaidi?
Pepo akibaki, unajua ile timu hata ukinipa mimi yani timu inakuwa hivyo hivyo tu. Kwa hiyo Pepo, mimi nakwambia, yani ni swala eneo la mpunga tu. Yani ile eneo la mpunga jinsi lilivyo lisipungue, ibaki kuwa hivyo hivyo. Wachezaji wangu wabaki kuwa ni hawa hawa. Yani hata mimi ukinipa, yani ile Kama kawaida.
Unanoa kikosi vizuri.
Yani hiyo haina shida kabisa.
Bila shaka kabisa unanoa kikosi vizuri.
Hakuna shaka. Na ndio maana mpaka sasa hivi unamuona pale Bwana Mgunda. Unamwona sasa hivi ameshakuwa sio yule ambaye ulikuwa unamfahamu Coastal Union. Sasa hivi mpaka sasa hivi kocha bora anachukua. Tafsiri yake asingekuwepo huko ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo hapo tumeshare vitu kwamba Mgunda alikuwa na kitu chake, lakini hakuwa na sehemu, yani daraja la kukivusha kile kitu hakiwepo. Kaja Simba, Simba imemwonyesha kwamba wewe bwana una kitu hiki hapa.
Hauoni quality ya mchezaji mmoja mmoja pengine ndio inaweza ikawa inachagizwa na ubora ambao unafanyika?
Inawezekana, hilo linawezekana, na nadhani kabisa ili kusudi usajiliwe lazima wewe una quality. Tunamwangalia mchezaji mmoja, tukienda kusajili sisi hatuangalii timu yake yote, tunamwangalia huyo mmoja ndio tunamleta. Kwa hiyo swala la quality moja mmoja lazima iwe hivyo, na nafikiri katika kila timu, na kama kuna timu hawaangalii hayo basi wajifundishe kwetu.
Neno lako kwa mashabiki ambao bado wanajivutavuta kusogea uwanjani?
Mashabiki, unadhani kwa namna ninavyowajua mashabiki wa Simba, si kwamba wanajivutavuta. Ni sisi ambao tumetoka mbali, labda na wafanyabiashara ndio wanaweza wakafanya uone kama wajitafuta, kwa kuwa tu wafanyabiashara hii hali imewafanya bidhaa zao waweke pembeni. Lakini washabiki wa Simba wanaokuja kwa ajili ya mpira hawana shaka, wanafahamu mechi ni saa 1, kwa hivyo wamekaa kwa wenyeji, wanasubiri tu muda wote watakuja. Sisi wa mbali tumetoka mikoani ndio ambao tumeshafika hapa mapema.
Bana, shukrani.
Bana, nashukuru sana, kazi njema.